Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea mara tu baada ya DIAMOND kujitetea au kufafanua kuhusiana na situation iliyo happen baada ya Mange Kimambi kuposti kupitia kurasa wa Instagram pamoja na katika app yake kuhusiana na zile video. Yani Mange Kimambi bwana amechafua kweli kweli hali ya hewa jana kutokana na posti ambazo ameziweka, videos ambazo zimekuwa zikionekana kama vile ushahidi kwa hiki ambacho kilichotokea kati ya DIAMOND Platnumz na huyu bidada ambaye huyu dada bwana ndio girlfriend wa siri wa DIAMOND Platnumz. Bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na unaambiwa kwamba huyu dada bwana, kuna rumors ambazo zimeanza kusambaa kwamba inasemekana kwamba huyu dada yeye ndo aliyezivujisha hizo video, maana ni jambo ambalo sio la kawaida Mange kuzipata hizi video, na hii issue inasemekana kwamba imetokea kipindi kile ambacho DIAMOND Platnumz alikuwa yuko kule South Africa wakati wanashuti ile series ya Young Rich and Famous Africa, ambapo tunafahamu kwamba kule sisi tulikuwa tuna wasiwasi na Fantana kwamba ndiyo mwanamke wa DIAMOND Platnumz kwa mujibu wa ile series jinsi ilivyokuwa, na pia vile vile tuliona kwamba DIAMOND akiwa amemsaliti au amemkana ZUCHU wazi katika kipindi hicho, ambapo pia ikaja ikaibua mjadala mzito sana, lakini kumbe wala Fantana hakuwa the reason, Fantana hakuwa ni threat kwa ZUCHU kwenye mahusiano yake na DIAMOND, bali kulikuwa kuna binti mwingine kabisa ambaye huyu binti bwana inasemekana jina lake anaitwa Rita, na hizo video ndo zimevuja jana usiku. Mange alitaka alizazivujishe leo jioni, lakini kimuhemuhe ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana kucontain pressure za hapa na pale, ikabidi tu azivujishe jana usiku na mambo yakawa ni mazito. Na sasa hivi hapa kitu ambacho kina trend huko mtandaoni ni habari hizi za DIAMOND Platnumz kuwa na mwanamke kwa siri kipindi ambacho bado ana date na ZUCHU. Sasa DIAMOND ameamua kuja kuweka hili swala bayana na amejitahidi kuexplain kinachoendelea na wala hakuna chochote ambacho kitakuja kutokea kwake yeye na ZUCHU kwa mujibu wa posti ambayo DIAMOND ameiweka. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimefanya watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi ni kwamba DIAMOND aliitoa ile posti ya Valentine's Day ambayo ilikuwa inamuhusu ZUCHU. Unakumbuka siku ya Valentine's, siku ya tarehe 14 Februari, ni kwamba DIAMOND alikuwa ameposti ujumbe mnono sana mzuri kwenda kwa bibie Zuhura, lakini sasa hivi ule ujumbe DIAMOND ameutoa katika kurasa wake wa Instagram. Hatujajua kama kuna fukuto linaendelea kati yake na ZUCHU. ZUCHU amemind, amemwambia toa hiyo post, unanitia tu aibu au vipi, hatujajua, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa DIAMOND amekuja kujitetea, alafu nataka nikuelezee baadhi ya wadau walichokuja kureact baada ya DIAMOND kuandika huu ujumbe akiwa anaelezea situation jinsi ilivyo. Anajitahidi hapa ku diffuse hii situation, mambo yaishe. Ni kwamba DIAMOND ameandika hivi katika kupitia Insta story yake, ameandika kwamba nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023. Ukizingatia huu ni mwaka 2025, it means kwamba ni miaka miwili iliyopita. So hizi clip ni za zamani tokea mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa hivi, lakini pia nilimueleza kabisa mwenzangu niliye naye, yani hapa namzungumzia ZUCHU, kwamba DIAMOND hii issue ambayo inaendelea ni kwanza kabisa amesema ni ya zamani. Of course ile Young Rich and Famous japokuwa imetoka mwaka jana, lakini walishuti kitambo kidogo. Kwa hiyo kuna editing, kuna promotion strategy, ratiba na nini ndio inakuja kuwa released, ikawa released mwaka jana. It means kwamba ameshuti miaka miwili kweli iliyopita, huenda ikawa hivyo kama DIAMOND anavyosema. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho alichokuwa na mahusiano na huyu bidada. Lakini pia amekuja hapa amesema DIAMOND kwamba hivi vitu alishamuelezea ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU anaelewa kwamba nini kilikuwa kina happen au ile jambo kama lilitokea na anafahamu kila kitu. Kwa hapa DIAMOND ameeleza kwamba ni miaka miwili sasa, lakini pia nilishamueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Umeona bwana, DIAMOND ameelezea hivyo kwamba yani hizi issue alishamuelezea ZUCHU na wakasameheana na wakaamua kuanza maisha mapya. Haya, akaendelea hapa DIAMOND kusema kwamba mwanamke huyo sasa hivi ameamua kutumia hizo klipu na kunitishia na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Umeona bwana, sasa hii ni kesi. Yaani kwamba huyu binti inavyosemekana kwa mujibu wa maelezo hapa ya DIAMOND ni kwamba huyu binti bwana ameamua kutumia hizo video pamoja na jumbe nyingine za uongo kwa lengo la kumblackmail DIAMOND. Kumblackmail mtu ni kama vile unamwambia kwamba oya, na video zako hapa za faragha, usiponitumia kiasi fulani nazivujisha. Sasa ile ni kublackmail ambapo pia ni kosa kisheria. Umeona, kwa hiyo DIAMOND ameelezea hivyo kwamba huyu dada kumbe alikuwa na hizi video akawa alikuwa anataka pesa kwa DIAMOND otherwise azivujishe. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yamevuja, kwa hiyo which means kwamba DIAMOND hajatoa pesa. Kwa hiyo DIAMOND amesema kwamba Lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Diamond amemaliza tu kwa kusema hivyo kwamba jambo hili limeshafikishwa katika vyombo vya sheria na taratibu za kisheria jambo hili limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo Diamond bwana amemaliza kwa kusema hivyo. Au vipi bwana? Kwa hiyo kwanza kabisa pointi kubwa hapa, key points hapa ni kwamba moja, ZUCHU anajua tokea kitambo. Mbili, haya mahusiano ya DIAMOND na kuchepuka na huyu dada ni muda sana. Tokea wana shoot Young Rich and Famous, which means kwamba ni tokea mwaka 2023, ni miaka 2 sasa hivi imepita. Tatu, yeye na ZUCHU wako poa kwa sababu hii issue ilishatokea, wakaombana msamaha, washasovugi kitambo, sema tu sasa hivi ndo zimevuja. Nne ni kwamba hii issue bwana, kesi binti atachukuliwa hatua za kisheria kwa kuvujisha hizi video, na inasemekana kwa mujibu wa DIAMOND, inasemekana kwamba alikuwa anataka kuchomolewa fedha kutokana na hizo video. Sasa kuna issue ya mimba. Huyu binti inasemekana kwamba ana ujauzito. Tutazungumzia hilo katika video inayofuata, lakini hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kwa mfano huyu hapa Miss Renia anasema kwamba enough is enough. Ifike mahali mwacheni ZUCHU apumue jamani. Kitendo cha ZUCHU kuwa na DIAMOND kinatesa watu wengi sana, ni vile tu hamna cha kumfanya mtoto wa watu. Mnatafuta mavitu ya zamani ili mumuumize. Hayo mavideo mbona yana miaka 3 nyuma? Mnayafukua leo hii nyinyi maex wa DIAMOND. Zama zenu zimeisha, mwacheni ZUCHU, ndio wakati wake sasa hivi, mnakera. Kuna mtu ameandika hivyo. Zuu amekuja naye pia, Zuu hapa amecomment hapa, ameweka ujumbe wake hapa, ameandika kwamba ambao hamjaona video nendeni. Okay, wamekuja kutangaza video zinapatikana wapi? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Tuli Sanga anasema kwamba bwana, mwanaume marufuku kukubali kitu kirahisi rahisi, ukifumaniwa anzisha kuwa mkali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kwenye kikao cha wanaume Nasibu alikaa mbele kabisa na aligoma kabisa kuja kukaa na sisi backbench huku. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba amesimamia misingi ya kigentleman, yani lazima ujiongeze mnyamwezi, lazima ujue jinsi ya kudiffuse situation kama hizi. Hiki ni kitu ambacho kinaeleweka kwa wanaume wengi kabisa bwana. Ukikutwa na jambo kama hili lazima kama mwanaume ujue jinsi ya kudiffuse situation. Au vipi bwana? So hicho ndo kitu ambacho wadau wanasema kwamba DIAMOND amesimama humo. Haya, kuna mtu anasema bwana, acheni tabia za kuchezea mabinti wa watu na kuwatupa. Si takataka jamani, kuweni na tabia njema na mumuogope hata Mungu basi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa kifupi ni kwamba hapa kuna comment za watu wengi. Watu ni wengi, kila mtu ana maoni yake. Ukiwa kama mdau nawe, hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na hii situation na jinsi ambavyo DIAMOND amejitetea, una kipi cha kusema? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.